Everyone. Hello everyone. Only kwa yule ambayo haelewi mambo ya serikali ni nini ndio atanipiga vita. Mwenye anaelewa mambo ya serikali haizi nipiga vita. Kwanza nataka niseme kitu hapa. Kwa yule anasema sinaongea without action. Wewe unaona hiyo movie venye naona. Unaona hiyo venye ile matatizo Dangulo anapitia venye naona. And on my side, I'm trying my best. I'm trying today. I've already given out Steve's number and itakuwa tracked either ikuwe offline or online, itakuwa tracked. So nataka nimwambie kitu nyinyi hapa, kitu ambayo wengine wanajifanya wamejua na hawajui. Mambo ya serikali ni mambo ambayo inaenda kitaratibu. Huwezi toka tu mahali unafanya kazi na nguvu yako. Mimi kwetu ni Migori bwana, mimi natoka huko Migori. Migori, Homa Bay, Kisumu huko huko ndio kwetu. Huku nikiona nimekuja huku niko Malindi, Garissa, Kilifi, Mombasa, Lamu, huko nafanya kazi. Siwezi toka tu naenda. We must follow something called law, rules of law, and we have to follow protocol of how people should do things. Ukiona mimi pia najaribu kupigia Steve, mimi pia najaribu tu venye naweza. But I have hope that Bosa Malindi lazima, hiyo underline the word lazima akufe. Nataka mnielewe na msiulize atakufa vipi. Ile wakati nilisema tutafute daktari wa NGB, wengine walisema tuombe, tuombe, hey, hey. Sisi tunaomba, sijakataa. Hata Ayubu alikuwa naomba. Wakati Musa, wakati alikuwa na watu wa Israeli, Mungu akamuuliza uko na nini kwa mkono? Alisema kuna fimbo. Mungu akamwambia tumia hiyo fimbo yako. Musa akachapa ile baharini, ikapasuka mara mbili. Then sasa wale wa Farao walikuwa wanamfuata pale, wakati Musa alichapa ile watu wake walipita. Wakati walipiga tu hivi sasa wale wa Farao wakaingia hivi, maji iliwameza wote. So we are praying God. Na je, what do we have in our hand? Tuko na nini ambayo tunaweza saidia nayo mtu? Mimi niko na advice napeana na niko na I'm trying my best to reach that man, which I know very soon I will reach him, will reach her. Unajua mnaweza ongea na hujui kitu na feel hapo kwa venye naonea Dangulo Roma. Ndio maana nikiona kitu na mtu anafanya mistake, I must speak about that matter. I must talk about that issue and I must give advice. Mi sikuwa najua Dangulo. I only know Dangulo from fans, from other fans. I only knew Dave and Samaritan and Joshua na Beton the PL. I only knew those people. But you people told me very well that there's someone called Dangulo. Endeni huko muone. And I only knew Ruyaga. So nikiamua nataka kufanya kitu, sitaki mwenye narusa maneno. Leave me alone nifanye hii kazi. Lakini update, I must give update. Maanake sitaki siku moja mama Malinda amekufa, ukadhani mtu wengine wamemuua, kumbe ni mimi ndiye nimemuua. So I must give out update every day. On these matters, I have to give out update. So mimi I was in wakati niliona hiyo, niliona ka kitu hapo kwa online, nikaona mama mwingine amejifunga kama Muislamu hivi. Nikaona Dangulo huku, mwingine Dangulo huku. Na Dangulo is missing. Nilikuwa kwa gari, nilikuwa naenda huko Garissa. Yeah. Nilikuwa naenda huko Garissa. Nikashituka, nilikuwa nakaa na rafiki yangu wa another DCI karibu na mimi, nikamwonyesha, unajua hii kitu, hii mambo, hii kijana tulikuwa tuna watch. Unajua huyu kijana nimesikia amepotea. What? Huyo DCI akasema, what? Are you saying the reality?
Huyu DCI is calling, the name is Otieno. The name is Otieno. Is a DCI, a good DCI. You know, and what amepotea? Ni yule yule mama ndiye amechukua huyu mtoto. Na sasa hiyo niliona tu hiyo headline, sikuwa nimesahau watch. Nikamuuliza sasa tunaweza fanya aje? Manake unajua wakubwa wengine wachukui kitu kama hii kitu ni serious. Tunaweza fanya aje? Akanambia wacha tufike tu watch yote, tukisha watch ndio tuchukue action tuangalie tunafanya aje. Sasa wakati ulifika mahali tulikuwa tunaenda, ndio nikapigia yule Steve. Karibu 4 missed call hakushika. Na sasa mnataka ni you want us to track someone tukiwa kwa gari? Hata tu hatukuwa na mpango ya track someone. We didn't plan to track. Mera bwana things, kila kitu iko na mpango yake venye inafanywa. Msikuwe na wasiwasi, Dangulo atapatikana. What that woman need, anataka watoto wake. Ambayo akipewa watoto wake, hao watoto wake tutatumia hao watoto wake kumpata. Hata I need to call Emma right now and explain for her. Akuwe na strong security. Manake huyu mama amekidnap Dangulo kwa sababu amejua Dangulo ndiye amezuia watoto wake asikuje. Sasa sasa hii amejua watoto hawana strong security. So Steve, we pia usiende tu hapo barabara bara. Mimi nataka mwenye nikiambia kitu anasikia. Don't go there bara much. We unaenda tu. You need hata kama kwanza uingie peke yako. Unaona? Ukishaingia peke yako hadi uone Dangulo na hawa wale tuta organize. Najua wewe unaendanga haraka haraka. Wewe pia organize huko. Organize tu. Maybe hao wangu wanacheza chelewa. Nimewapea namba yako. So ukiingia pale hawa make sure amebaki nyuma. Na ukuwe na hidden camera. Kamera ambayo unachukulia na mbali. Tuone venye itakuwa. Sasa tukitoka hapo tutavamia hiyo mali yako. Na hapo ndipo and hapo ndio tutapata huyo mama na tutakuwa na bulletproof. Unajua bulletproof ukivaa na ndani hapo umevaa t-shirt, uvae bulletproof, sijui kama inachapa kichwa hapo ndio bado sijui. Na bunduki pia ni kitu ambayo unaweza lenga. Hiyo kazi ukienda lazima ufundishwe kulenga bunduki. So msikuwe na wasiwasi. I don't want someone who's talking too much without action. You know, unaniambia si uende, ende, don't push me bwana. Me I also am at work. Don't push me. Nikienda hapo nikiingililia mali nimetoka bila ruhusa ya mtu, nikifukuzwa kazi, utafurahi kama ninakuja kukuomba hapa online, support me, support me, support me? Will you be happy? Na wengine wengi watasema mimi ni mwizi, nimeanza kuibia watu. Na kumbe nimefukuzwa kazi na hakuna mwenye ataamini nimefukuzwa. So take me slowly, don't teach me how to do my work, and don't dare telling me what you know hata wewe huwezi fanya. Hapo tuna deal na devil, hatu deal na mtu wa kawaida. Mwenye nakunywa damu ya binadamu, ujue huyo sio mtu wa kawaida. So take me slowly, I know I will do that thing. Dangulo atapatikana na sitaki mwenye ananipeleka mbio, mtanikasirisha bure. Take me slowly, I know what I'm doing. Tracking someone, usidhani mtu anaamuka tu anaweza kutrack mtu. To attack also someone is not easy. I'm still wondering. I've not watched that thing. Nimesikia tu nilisongeza songeza ni wakati pale Dangulo na pale Steve alikuwa anaongea na yule mama. Na tracking private number is not difficult. Hiyo namba tutampata na itakuwa tracked hivyo hivyo. Nitaonyesha hapo venye namba ambayo iko kwa private inakuwa tracked, apatikana hadi ikuwe tracked kabisa. So tuombe tu Dangulo. God willing, najua soon as possible mambo itakuwa sawa. Na nikisema mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa. Nyinyi pia muombeni tu. Ameanguka kwa mkono mbaya. Kitu najua huyu mama hawezi ua Dangulo. Manake yeye hata Dangulo si alimuyasamee. Dangulo hakumuua. Dangulo hajaua watoto wake. Lazima yeye pia amsamee Dangulo. Na tutampata. Na kwambia tukipata huyu mama, meno yote tunang'oa na pliers before akufe. Yote, yote. Huyu mama anatumia dawa, hata ndio maana unapata Dangulo na Chisaka walimuacha. Bila kumuua. Angeuliwa sasa tungekuwa na matatizo kama haya. Lakini sasa we need to find an solution.
Let's not blame each other. Need to find a solution of how we can raise these people. Na Hema, you need to have a strong security hapo. Mimi nakwambia na sitarudia. You need to have strong security. So wale wananiambia, "Oh, wewe unaongea without action, oh," nitoe nguo zangu zote nibaki uchi ndio ujue niko nachukua action on that. Hiyo kazi tutafanya polepole hivyo taratibu, na lazima tupate huyu mama. Omera bwana, hiyo ni lazima. Hiyo nakwambia, hiyo ni lazima. Hiyo sio ndoto, hiyo sio mchezo, hiyo no tunapanga bwana, hiyo tunapanga na tunaipeleka kwa Citizen. Tunaipeleka, utaiona. Tegeni tu macho, omba tu Mungu. Hiyo siku sikupiti, nitakwambia 3 days tu, I will let you people know. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this matter na continue subscribing. Otherwise, thank you. Bye bye.